Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
All right. Even in Arabic. In Arabic. A little bit.
أتكلم عربي.
Assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
كيف تعرف عن يانغا؟
يانغا فريق قوي، لكن فريق اتحاد العاصمة فريق أقوى منه. فريق اتحاد العاصمة معروف بجماهيره ومعروف بفريقه القوي، وإن شاء الله كأس إفريقيا لاتحاد العاصمة إن شاء الله.
كيف كانت الاطلاعة من منزلك؟
ستكون أجواء احتفالية، وستكون أجواء يعني إحنا معروفين بأنصار حسن الضيافة، إحنا معروفين بأنصار حسن الضيافة. مرحبا بإخواننا يونغا في بلدهم اللي هو الجزائر، وحدينا حسن الاستقبال هنا في تنزانيا، والحمد لله وفقنا الله على الفوز، وإن شاء الله كأس إفريقيا لاتحاد العاصمة.
شكرا.
شكرا شيخ، شكرا.
Hapa taongea Kichina hapa.
Ndio.
Unajua tuko vizuri sasa tunaangalia kule. Bwana vipi wanangu?
Ndio. Poa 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 poa,
Bwana fresh kama kawa.
Kama kawaida.
tunashukuru Mungu. Hii ni sisi
Nyie mashabiki wa timu gani?
Sisi mashabiki wa Simba
mashabiki wa Simba
Leo mlikuja kuishabikia timu gani?
inaonekana tumekuja kushabikia Yanga, wametuangusha.
tulikuja kushabikia Yanga, lakini wametuangusha. Tunasema uwezo bado ni mdogo. Mzungu ni mzungu, Mwafrika ni Mwafrika.
Mwarabu ni
Kwa yote kwa yote tuseme mzungu ni mzungu.
Mbona kama unatoa maneno ya kibaguzi sasa?
Hapana,
Wote tuna miguu miwili,
hapana, hapana.
mzungu ni mzungu, Mwafrika ni Mwafrika.
mikono miwili.
Au nimekosea kaka?
Ngoja nimsawazishe.
Ndio, ndio.
Mwarabu katuletea dini, Mwarabu mpira anaujua, Mwarabu akili anaiweza, Mwarabu gari anatengeneza, Mwarabu kila kitu anafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Everything Mwarabu.
Yeah, ndio.
Sababu sisi, mimi binafsi nimeumia kwa sababu hii ni Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia Tanzania umezungumzia na klabu ya Young Africans ambayo imeingia finali.
Ndio. Yeah.
Unajua ni mwaka 1993 ambao walishuhudia, mimi sijakuwepo, sijazaliwa.
Timu pekee. Ndio. Yeah.
Walishuhudia wanasema finali.
Ndio.
Lakini mimi sina uhakika nayo kwa sababu kitu ambacho sijakiona siwezi kuwekea manani.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi nimekuja kuangalia finali kwa ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza, ambao ni Young Africans ambao wao walijifunza kupitia sisi ambao wamecheza finali.
Mara ya kwanza 2023. Ndio. Ndio.
Tumekuja kuangalia finali.
Ndio.
Binafsi yangu mimi nimeumia kwa sababu wai Mwarabu atufunge kwetu?
Ndio.
Kwa sababu tulijipanga, kocha alijipanga, alisema kabisa kwamba Yanga lazima ashinde.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kitu ambacho kinaniuma, ambacho kinanipa wasiwasi zaidi kwamba ile kombe tumepoteza, Mwarabu katufunga kwetu.
Kuna nafasi nyingine tena unaposema umepoteza kama mechi imeisha hivi.
Kwa Mwarabu
Sasa kama mbwa ameng'atwa kwao, ugenini atang'ata nini? Si lazima atapigwa magongo, atarushiwa nyama, atakula, atakimbia. Sababu kule Mwarabu acha na Mwarabu bwana. Mwarabu akishafika kwake.
Bwana unawasikia?
Yani kwa Yanga hii nataka nikueleze ukweli. Ukiangalia takwimu zetu zote ugenini ndo tumeshinda sana kuliko nyumbani.
Eh?
Sawa? Kwa nini nasema hivyo? Ukitaka kuangalia mwanzo wa kufuzu robo finali, hatua ya makundi kwanza, tulipitia wapi?
ugenini.
Ugenini.
Lakini fainali.
Na nisubiri basi. Na
Ndio.
Lakini
Hii ni fainali
hapa nyumbani.
Finali.
kaka.
Okay, sawa. Na hapa nyumbani walisema kwamba nini?
Hii ni fainali.
Kwamba sisi tutatolewa mapema kwa sababu hapa tumetoka sare.
Ndio.
Kule tukashinda. Tukaja tena kwenye robo finali, tukapitia wapi? Ugenini. Si umeelewa? Tumekuja kwenye nusu finali, tumeshinda nje ndani.
bwana Kimu unanipita.
Si umeelewa? Leo ni finali.
Kimu njoo njoo.
Sawa? Katika finali tumeshinda, tumefungwa goli moja nyumbani.
Usiondoke. Ngoja amalize data.
Sawa? Mimi na uhakika mpira haujaisha.
Sasa subiri nikukatishe.
Kwa Yanga hii, nisubiri basi.
Ngoja ngoja.
Nisubiri basi. Kwa Yanga hii nakupa 80%.
Ndio.
Nakupa 80%.
Ndio.
Lolote linaweza kwenda kutokea.
Tuweke kituo hapo.
Kimpira
Ukishinda goli moja,
Tuweke kituo.
hawezi kuisha.
Subiri.
Subiri subiri.
ukishinda moja.
Mwanangu inakuwaje kwanza?
Shwari ndugu yangu.
Chama cha Mapinduzi.
It's my friend.
Bwana au rafiki yako?
Oh, hi, how are you? Congratulations bro for the win.
Kwanza wewe ulikuja kuishabikia timu gani?
Mimi ngoja kuangalia mpira wa miguu ndugu yangu.
Bwana kuna clip yako moja nilikuwa nashangaa, ulikuwa unacheza Yanga ukasema bwana hapa wafungwe tu, tunawaombea mabaya. Ile ilikuwa Yanga na nani?
Yeah. Ile bwana ilikuwa ni Yanga anacheza na Al Hilal. Yeah. Hi bro.
Okay. So we are from Algeria. We are fans of USM Alger. I want to say thank you to all the Tanzanian people. You are the best young Africans. Thank you very much for the fans of Young Africans. You are the best, and hope you the best for the future, inshallah.
Thank you so much.
Kabla hujaondoka utatafsiri.
Speak in English, speak in English, speak in English,
Okay, I'll translate, I'll translate.
Kiingereza sijui.
speak in English.
Okay,
Translate.
I'll translate.
tell us your views about the match. How was it?
It was very hard. Young Africans have a good, good team, a very good team, a tough team, a good group. You can win a lot of trophies in the future, I'm sure. But We was the best.
Bwana anakwambiaje? Yanga ni timu nzuri, wanaweza wakashinda mataji kibao kwa baadaye, lakini wao ni wako bora
Yeah, you are.
Not for now.
sana. Sio kwa sasa.
Thank you, Tanzania.
Brother, tell us your comments about football experience, football influence here in Tanzania.
Thank you. The football is very developed. The fans are very developed. You have good fans. You have good performances. You have good stadiums. We were surprised about the weather here. We are surprised about the environment. Everything is good. Thank you, Tanzania. I wish you.
You buy it or not?
No, this is for your fans. Yeah, one of the fans of Young Africans, they give me this.
Okay.
And thank you very much.
Thank you, bro.
Thank you very much. Hope you can win the cup the next year.
In Arabic, lastly in Arabic.
Inshallah. In Arabic.
Kaifa taarifu an Yanga?
يانغا هم فريق جيد جدا، ونأمل أنهم في المستقبل سيفوزون بكثير من الكؤوس، لكن اليوم كنا أفضل منهم، وإن شاء الله الكأس ترفع في الجزائر. وأوجه تحية خاصة جدا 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 إلى كل من يتابع كرة القدم في تنزانيا، وأقول هذا البلد فاجأنا فاجأنا فاجأنا، وكنتم الأفضل في الاستقبال، واتحاد العاصمة الشان والقيمة.
Tamam.
Yeah, thank you very much. Thank you.
Thank you. Bwana Kim, kwa sasa wewe maua yako leo unapeleka kwa nani? Tumalizie.
Maua yangu. Maua yangu narudi nao mwenyewe, nataka nimpe nani? Jamani. Bora kunifitinisha. Tunarudi katika swali lako. Kipindi kile Yanga alikuwa anacheza na Al Hilal. Nikawaambia hivi, nachotaka mimi ni wafungwe. Sasa walifungwa, uzalendo kwenye timu ya taifa.
Uzalendo kwenye timu ya taifa tu.
Si ilikuwa kafu. Si wakatolewa, wao hawakutolewa. Wakaja shirikisho. Sasa shirikisho alikofika, kama tumoja kwa support.
Leo umewasupport.
Tumoja kwa support. Tukawaambiaje? Mkishinda tutawapigia makofi, mkifungwa tutawacheka. Wamefungwa tumewacheka. Game imeisha.
Wacheke kidogo.
Poa mzazi.
Unaitwa nani mzee?
E bwana, mimi naitwa Shali Juma alimaarufu kama Mbengwa Mbengwa.
Mbengwa Mbengwa.
Ya.
Tokea wapi?
Mimi natokea Ukonga Mombasa.
Konga.
Ya.
Bwana, kutoka Ukonga mpaka Temeke sio mbali sana, au sio?
Ndio. Ni kweli. Ndio.
Unaizungumzaje fainali hii ya kwanza kabisa?
Bwana, mimi naweza kusema kwamba hii fainali kwetu Yanga imekuja kama bahati. Kama ukivuta picha nakumbuka mwaka 93 ambao walicheza Simba.
Ndio.
Ni miaka mingapi mpaka sasa Yanga nayo imefika fainali? Achana na Simba, tokea 93 wanacheza na Stella Abidjan. Miaka mingapi mpaka sasa?
30.
Na Yanga wanacheza fainali kupitia kombe la shirikisho. Ni miaka 30 imepita. Naweza kusema kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ni kama zawadi imetujia na ni bahati pia kwetu. Na hakika kwa mechi ya leo ushindi utapatikana kwa namna yoyote vile. Ushindi utapatikana kwa namna yoyote vile.
Kwa nini unajiamini sana mzee?
Najiamini sana kikosi changu, nikivuta picha na taswira Yanga iliyokuwa miaka nyuma, eza mitatu mitano hata na zaidi pengine, ila kwa Yanga hii na hakika leo ushindi utapatikana.
Mzee, una historia kidogo ya Yanga, maana umeniambia mwaka 93 Dar es Simba Sports Club alicheza fainali na mwaka 60 na ngapi Yanga alicheza hivi.
E bwana, kidogo naweza kusema histori ya mpira hususan klabu ya Yanga kwa hapa Tanzania naijua vizuri. Naijua vizuri kwanza.
Ulianza kushabikia mpira mwaka gani? Yaani kwamba mimi ni Dar es Salaam Yanga Africa mwaka gani?
E bwana, ukweli ni kwamba mimi nimeweza kushabikia Yanga ise miaka mingi sana. Na ulisi huu pia amenipa marehemu baba yangu Juma Rashid Pambe. Kwa hiyo mpaka sasa leo hii naongea na wewe ni Yanga damu, ni Yanga kindaki ndaki, Yanga wa kulialia kabisa.
Bwana.